La pili ambalo lilikuwa baya kwa Simba ni kwa Tanja Kasali mwenyewe, Mamadou Tanja Kasali. Sema kwamba Simba wamepata pointi 3 muhimu ugenini, lakini kukiwa na madhara makubwa na wakiondoka na vichwa chini, hawajui hatima ya nini ambacho kitatokea kutoka kwa Tanja Kasali. Tunamsubiri sasa daktari pengine azungumze madhara yake ni ya kiasi gani. David Kameta akaenda kukutwa kweli amefanya makosa ya kuinua mguu ambao ungepelekea madhara kwa mchezaji wa Kagera Sugar. Kwa hiyo David Kameta akala umeme kwenye mchezo huo, na mwisho wa siku Simba itabidi wacheze wakiwa pungufu.
Yes bwana, dakika 90 zimetamatika. Wanakwambia mkubwa mwingine kwa siku ya leo ameondoka na alama 3 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo fulani ambao ulikuwa unavutia kwa kiasi kikubwa sana. Tupo hapa kwenye uchambuzi jadidi kabisa, ndipo na Lugano Israel. Lugano, vipi?
Safi, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Mungu ni mwema.
Tumeona burudani nyingine.
Ndio.
Hebu tuzungumze kwanza mchezo jinsi ulivyokuwepo kwanza kwa Simba Sports Club dhidi ya Kagera, ambapo tuliona kama vile kipindi cha kwanza Simba waliwaachia pia Kagera wacheze bwana.
Yeah, of course mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Unajua kwenye historia ukiangalia Simba ikikutana na Kagera Sugar mchezo unakuwa sio mwepesi. Mtakuwa nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, sio mingi sana, kipindi cha Rais hayati Magufuli, Kagera washawahi kuwafunga Simba goli 3. Utakuwa nakumbuka kipindi hicho. Mpaka akasema wametoboa tundu Kagera. Kwa hiyo Kagera ukikutana na Simba mchezo sio mwepesi. Simba ameshinda goli 2-0 pale Kaitaba, lakini bado mchezo haukuwa mwepesi. Ulikuwa na vitu vingi sana ambavyo ni matukio, mapambano, na vyote hivi vilikuwa viko upande wa mapambano hayo. Kihistoria Simba wamekutana na Kagera Sugar, na Kagera Sugar wameshinda mara 7, wamesare mara 7. Simba wameshinda mara 16. Utakuwa unapiga mahesabu hapa, 7 jumlisha 7 14, 14 jumlisha 16 tunapata ngapi? 14 jumlisha 16 tunapata kama 30, si ndio? Yeah. Kwa hiyo na hizo ndo michezo 30. Simba ameshinda mara 16, Young, kwa maana ya Kagera wameshinda mara 7 na sare 7. Kiujumla sio mchezo mwepesi. Ukiangalia statistics ambayo nimezungumza hapa inakupa picha kwamba Simba alikuwa anakutana na timu aina gani. Yes, unaweza ukasema kwamba Kagera Sugar walitoka championship wamepanda, pengine watu wangewa undermine sana Kagera Sugar kwamba huenda akafungwa goli nyingi sana, lakini imekuwa tofauti kutokana na jinsi ambavyo Kagera Sugar alikuwa anacheza. Kagera Sugar inafundishwa na Juma Kaseja. Tunafahamu uwezo wa golikipa Juma Kaseja ambaye amerudisha ligi kuu Kagera Sugar. Lakini pia kuna wachezaji ambao tunawafahamu kwa upande wa Kagera Sugar ambao ni wenyeji sana kwenye ligi kuu kama kina Andrew Chikupe. Wapo wengi sana ambao bado wapo na bado wanacheza ndani, kina Dickson Muhiru, beki wa kushoto yule alishawahi kucheza pia Young Africans, bado yupo, ni mkongwe kweli kweli, bado yupo. Kwa hiyo yalikuwa ni mapambano makubwa sana. Mchezo ulikuwa sio mwepesi, wepesi wake hata Simba wenyewe anaweza kuhadithia. Ni timu Kagera Sugar sio timu toka inaanza haikusema tunaenda kukaa chini. Walikubali kwamba ndio tutakuwa timu ya pili, lakini kuwa timu ya pili sio kinyonge kiasi hicho kwamba basi Simba wao wanashinda nyumbani kwetu afu sisi kwao tunaangalia kwa mbali. Kuna baadhi ya mashambulizi ambayo Kagera Sugar waliyafanya, kuna baadhi ya mashambulizi ambayo Simba ameyafanya. Simba ameattempt mara kadhaa kwenye lango la Kagera Sugar, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kuweka mpira kwenye nyavu. Ukimzungumzia kama mchezaji kama nani mchezaji mgeni wa Simba, mshambuliaji nani? Yes? Dumbia, yes. Ibrahim Dumbia. Dumbia ame attempt zaidi ya mara 4 kwenye lango la nini? La Kagera Sugar. Bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya mipira ambayo ilikuwa ni hatari kabisa. Kwa mfano kuna mpira mmoja aliupata akapasiwa kwenye eneo zuri, akaenda kuchopa ule mpira, huenda lingekuwa goli lakini inaenda kugonga mwamba. Unaweza kusema ni bahati mbaya sana kwa Doumbia ambaye sasa hivi yuko kwenye pressure ya kutokufunga na pengine ya kutokuonekana kama ni mchezaji bora, lakini ile ilistahili kuwa goli na alifanya maamuzi sahihi kabisa. Lakini Crosses zimepigwa sana nyingi za juu ambazo Doumbia nyingi alizifikia hewani kama tatu hivi. Kuna moja alipiga akadaka golikipa, nyingine akapiga pembeni, nyingine akuifikia vizuri. Yani zote hizo ni attempt ambayo naizungumzia, lakini kuna attempt nyingine ambayo ilikuwa ni kupiga shuti akawa amepokea akiwa ameupa ugongo kwa maana ya lango la Kagera Sugar. Yote katika yote, wengi waitazamia pengine kwa daraja la Kagera Sugar Doumbia angefanya chochote, bado kukawa na wakati mgumu, lakini sio mbaya, mwanzo wake haukuwa mbaya sana, matukio yake baadhi hayakuwa mazuri kutokana na mchezo wenyewe, lakini kuna namna ambavyo tu alikosa bahati kutumbukiza mpira kwenye nyavu kwenye ile ambao walikutana na goalkeeper one against one akauchop, lakini bahati mbaya ukaenda kugonga mwamba. Ukiangalia bado Kagera Sugar walikuwa ni bora sana kwenda ku outshine Simba mipango yake. Mashambulizi kutoka kwa Libasege kutoka pembeni walimdhibiti sana. Luende nilikuwa namzungumzia hapa, mchezaji mkongwe kutoka pale Kagera Sugar alijaribu sana kuzuia uhatari mkubwa ambao alikuwa anautengeneza Libasegei upande wake wa kulia, Luende akiwa upande wake wa kushoto, lakini katikati yupo Chikupe ambaye pia alizuia madhara makubwa ambayo yanatokana na mikimbio ya wachezaji katikati. Mfano tumemzungumzia Dumbia, Ibrahim Doumbia tumemzungumzia pia, kulikuwepo na Abraham Morris pia kwenye eneo la namba 10 pale alikuwa anasogea sana kwenda kushambulia, lakini kutoka pembeni kulikuwa na Libasegei ambaye alikuwa anasaidiwa sana na Dickson Kibabage kwenda kufanya mashambulizi. Kwa hiyo Kagera walijitahidi sana ku protect eneo la ulinzi na eneo la katikati kutokuwa dhaifu, kwa sababu walijitahidi sana kuingia kwenye uhatari wa mashambulizi ya Simba na kuyatoa nje mapema. Lakini bahati mbaya ni pale ambapo kwa maana ya Ismail Toure pale ambapo alipata nafasi, ilikuwa ni mpira wa cross ya, ilikuwa ni kona. Toure akasogea naye kwenda kusaidia ile kona. Pasi kapigwa, akakutana na mpira wakauzamisha nyavuni. Yote hayo unaweza ukasema ni namna tu ya ambavyo walipambana. Kagera Sugar alipambana kwa kiasi kikubwa sana ili Simba wasiende kuleta madhara, lakini bahati mbaya walishindwa kumlinda beki Ismail Toure ambaye alikuwa amesogea kwa ajili ya kupiga kichwa. Lakini wakati tunamzungumzia Ismail Toure, lakini pia tunakumbuka kwa upande wa Rushine pia kama beki naye alienda kushambulia, bahati mbaya ile kichwa chake alichogonga kikaenda juu. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji la Simba lilishindwa kufanya effect, kufanya mabadiliko makubwa ya mpira husika, lakini ni baadaye ambapo Toure pamoja na Rushine wakaenda kushambulia kuongeza namba pale ambapo timu inapopata mipira ya kutengwa na mazingira ya ushambuliaji. Kwa hiyo mwisho wa siku goli la kwanza kabisa la msimu wa 2026-27 la Simba Sports Club limefungwa na Ismail Toure katika dimba la Kaitaba pale Kagera. Lakini goli la pili kama ambavyo unafahamu Simba kaja kupata goli la pili. Kwa hiyo Simba ameibuka na ushindi wa magoli mawili. Goli la pili likifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala ambaye alitoka bench akaenda kuchukua nafasi ya Doumbia, Ibrahim Doumbia. Na mara baada ya muda mchache akapokea mpira kama ule ule ambao unafanana na aliopokea Doumbia, lakini yeye akiupokea kwenye shape ya kulia, maanake ulikuwa umelala sana upande wa kulia. Golikipa alichelewa kwenda kufikia mpira. Alichokifanya ni kumpunguza golikipa, lakini akautupia mpira kwenye nyavu. Hapo namzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. Goli la pili la Simba la msimu linafungwa na Elie Mpanzu Kibisawala katika mchezo huo. Kwa hiyo mchezo umeenda hivyo, lakini bahati mbaya zaidi Simba amekutana na bahati mbaya mbili. Ya kwanza ni kupitia kwa David Kameta Duchu ambaye alikutana na mchezaji wa Kagera Sugar akainua mguu juu kiasi cha kwamba huenda kama kwa ule mguu kama ungemkuta mchezaji usoni ungeenda kumpelekea madhara kwa sababu alitumia nguvu nyingi. Na mwisho siku sasa VS kwa maana ya football video support ikaenda kuangalia kama kulikuwa na tukio la kutoa kadi au kuchukua adhabu au ilikuwa la kawaida. Sudi Mrope ambaye ndiye alikuwa refari wa mchezo akaenda kuangalia na kwenda kuangalia David Kameta akaenda kukutwa kweli amefanya makosa ya kuinua mguu ambao ungepelekea madhara kwa mchezaji wa Kagera Sugar. Kwa hiyo David Kameta akala umeme kwenye mchezo huo Na mwisho wa siku Simba itabidi wacheze wakiwa pungufu. Tukio la pili ambalo lilikuwa baya kwa Simba ni kwa Tanja Kasali mwenyewe, Mamadou Tanja Kasali. Wakati anadaka mpira mara baada ya mashambulizi ya Kagera Sugar kwenye eneo la Simba, akaruka juu kwenda kudaka ule mpira, akafanikiwa kuwini ule mpira, lakini kwenda kuanguka chini wakagongana na mchezaji wa Kagera Sugar. Sasa kwenye kumgonga hile inaonekana kuna mgongano ambao umeenda kugusa mguu wa Tanja Kasali, kitu ambacho watu wengi walifikiri labda ni mgongano wa kawaida, lakini cha ajabu ni kwamba itabidi abebwe na machela kwenye eneo la milingoti mitatu. Watu wakashangaa sana kitu gani kimetokea, na akafungwa bandage kubwa sana kiasi cha kwamba kimewatisha kwamba huenda amepata madhara makubwa sana Tanja Kasali kwenye ule mchezo. Kwa hiyo mchezo wa Simba umeingiwa na madhara makubwa sana kwa golikipa Tanja Kasali ambaye ni golikipa namba 1 kwa sasa. Ukiachana kwamba kina Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye naye ana majeraha. Kwa hiyo matukio ambayo yametokea kwenye mchezo wa Simba na Kagera Sugar ni matukio ambayo ya kufurahisha kwa upande wa Simba, hasa kwa sababu ya matokeo, lakini ni matukio ambayo yamewaliza wachezaji wa Simba kutokana na yale ambayo yametokea pale uwanjani, kwa maana ya kwamba Tanja Kasali kuumia kwa upande wa Simba, hata viongozi, mashabiki watakuwa wamenungunika na wamesikitishwa sana na kitendo kile ambacho kimetokea, na utakuwa unafahamu kwamba Simba wameshapitia matukio ya namna hiyo. Yaisha kutokea kwa Ayub Lakredi ambaye alipata majeraha, yaitokea kwa Manula ambaye pia alipata majeraha pia, lakini utakuwa unakumbuka pia yaisha kutokea kwa Kamara pia alipata majeraha, lakini kwa Yakubu Suleiman naye kapata majeraha. Hao tunazungumzia ni walinda milango ambapo yanatokea majeraha wakiwa kwenye ligi kiasi cha kwamba huwezi kufanya maamuzi mengine. Sasa wengi upande wa Yanga hawana imani kubwa sana, ingawa ni mchezaji wa wengi wachezaji kwa maana mashabiki wa Simba hawana imani kubwa sana na kwa maana ya Hussein Abel kwenye milingoti mitatu, na ndiye sasa ambaye amebakia mpaka sasa hivi. Maana yake kama Tanja Kasali atakuwa na amepata madhara makubwa ambayo hata imrejesha kwa siku za hivi karibuni kwenye milingoti mitatu, maana yake ni kwamba Simba itabidi waendelee kumwamini Yakubu, waendelee kumwamini Hussein Abel na wasubiri kupona kwa wachezaji ambao wako na majeraha kwa sasa hivi. Hapa namzungumzia Tanja Kasali mwenyewe, lakini na Yakubu Sulemani. Hicho ndio naweza kusema kwamba Simba wamepata pointi tatu muhimu ugenini, lakini kukiwa na madhara makubwa na wakiondoka na vichwa chini, hawajui hatima ya nini ambacho kitatokea kutoka kwa Tanja Kasali. Tunamsubiri sasa daktari pengine azungumze madhara yake ni ya kiasi gani.